Tunakushukuru, tunakushukuru ewe Mungu wetu. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Tunakushukuru Mungu mtakatifu na Baba wa milele katika siku hii ya pekee, siku hii ya kwanza, tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025. Tunasema asante e Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme na Mungu wa miungu, Mwokozi mtakatifu, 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 uliyetukuka milele na milele. Rehema zako ni za milele na fadhili zako ni za milele. Utukufu wako ni wa milele na uweza wako ni wa milele. Tunasema asante Bwana, asante Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa mwaka huu mzuri, asante kwa mwezi huu mzuri, asante kwa tarehe nzuri, asante kwa lango hili la mwaka wa 2025. Asante kwa lango hili Bwana, na litukuzwe sana jina lako, liinuliwe na mataifa yote, dunia yote. E Bwana, watakatifu wako wakusifu, wa kushangilia, nasi tunaendelea kutukuza, kushangilia watoto wako. Asante Baba wa rehema na neema, katika jina la Yesu Kristo, lisifiwe milele, liinuliwe milele. Jina lako limetenda. Shukurani, tukuzo tunarudisha kwako. Umetusaidia, umetulinda, umetuponya, umetuokoa, umetusaidia Bwana wa mabwana. Hata sasa ni Ebeneza, hata sasa Bwana umeokoa, hata sasa Bwana umebariki, hata sasa Bwana umeendelea kuwa nasi, ukitusaidia, ukituponya. Twakushukuru, twakutukuza katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, Mungu wa milele, Bwana wa mabwana. Haleluya, haleluya. Tuseme nini Bwana? Tuseme nini Bwana? Tuseme nini Bwana? Baba tunashukuru. Tuseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Mimi ninashukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Yesu? Niseme nini Mwokozi? Bali ninashukuru, ulinzi umetupa, wokovu umetupa, baraka tumepata. Baba tunashukuru, umetupatia mwaka, umetupa neema. Tuseme nini Baba? Kweli tunashukuru. Tuseme nini Mwokozi? Tuseme nini Bwana? Tuseme nini Bwana? Baba tunashukuru, asante e Mwokozi kwa mwaka huu mpya. Baba twakutukuza, hakika wewe mwema, twasema asante, twasema asante, twasema asante Baba tunashukuru. Hakika lazima tuseme asante, asante, asante. Twamshukuru na twamtukuza yeye Baba Mungu Mwokozi wetu katika jina la Yesu. Hongera sana kwa mwaka 2025. Hongera sana kwa kufika. Endelea kupewa tena nuru mpya, nguvu mpya, uwezo mpya, mafunuo katika Bwana Yesu Kristo kwa Roho Mtakatifu. Endelea kuruhusu moyo wako kumshukuru. Karibu tuanze na neno la Mungu. Ngoja tuanze kusoma kwenye Zaburi, alafu baadaye nitakusomea kichwa ambacho tutatumia au somo ambalo tutalijifunza tarehe hii moja, siku ya pekee kabisa. Haleluya! Ni mashangilio ndani ya moyo. Tukuze Bwana, tukuze sana kwa sababu ni mwema, analo kusudi jema sana kukuingiza katika mwaka huu tena, kukufikisha kwa mapenzi yake mema. Zaburi ya 138 anasema hivi, Zaburi ya 138 mstari wa kwanza: nitakushukuru kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi, nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu, nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana Umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Amen, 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 amen. Tumshukuru Mungu kwa moyo wetu wote, naye ametimiza ahadi yake, amelitukuza, ametenda kwa utukufu wake, kwa maana ameikumbuka ahadi yake, na anasema ameikuza kuliko hilo jina lake. Ahadi za Bwana. Mungu anahakikisha kwamba ametutimizia yale ambayo alituahidi. Kumbuka pia neno ambalo tulisema kabla ya kuingia mwaka huu ambalo litatuongoza kwenye mwaka huu wa 2025, ile Mwanzo ambayo ndiyo tumeitumia kwamba tutaenda nayo, Mwanzo 28 mstari wa 15, amesema atahakikisha Mungu anatutimizia aliyotuahidi, aliyosema, lakini amesema atatulinda kila tuendako, kila tuendako, na kututimizia hayo aliyotuahidi, hayo ambayo tumemuomba na tunatarajia kwake. Ndipo pia sasa tumshukuru kwa moyo wetu wote. Zaburi ya 138:1 anasema nitakushukuru kwa moyo wangu wote mbele ya miungu. Mshukuru Bwana, tukuze, watu wajue kwamba unamshukuru, unamtukuza yeye aliyemuumba na Bwana wa utukufu. Amina. Karibu sasa tuendelee na ujumbe wa neno la Mungu, na kichwa cha somo katika somo hili ni hili: mambo muhimu ya kuzingatia kuwa nayo tunapoanza mwaka kama tulivyoanza sasa. Mambo muhimu ya kuzingatia kuwa nayo unapoanza mwaka, mambo muhimu. Aha, basi tutayaona mambo hayo muhimu hapa ambayo yako ndani ya Biblia, sio maandalizi yangu mimi. Mimi ni kama chombo tu, mimi ni kama chombo cha Bwana tu. Basi Biblia yenyewe imetupa au inatuonyesha hayo mambo ambayo inataka tuyaone, tuwe nayo katika kwenda kuanza mwaka. Jambo la kwanza kabisa unayeandika, jambo la kwanza yako na mengine mengi, lakini tuyaone haya ambayo ni makubwa na muhimu sana ambayo Biblia imeelekeza. La kwanza ni hekima ya Mungu. Omba ujazwe hekima ya Mungu. Ni kuomba kujazwa hekima ya Mungu. Hili ni jambo muhimu sana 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 kuomba kuwa nalo, hekima ya Mungu. Kwa nini hekima? Kwa sababu bila hekima ya Mungu, hekima ya dunia itatawala, na Mungu ameipuuza hekima ya dunia, ameifanya kama upuuzi. Ndivyo Biblia inavyosema kusoma katika Wakorinto. Ameipuuza, ameiona kama upuuzi, kama ujinga, hakubaliani nayo, kwa sababu hekima ya dunia huleta mambo ya hovyo, huvuruga mpango wa Mungu, hupeleka watu kwenye giza, kwenye moto. Kwa hiyo Mungu anataka tujazwe hekima yake, tujazwe hekima ya kimbingu. Neno la Mungu katika Waefeso sura ya 5 15 hadi 16. Efeso 5 15 hadi 16. Biblia Takatifu, neno lake Jehova Bwana lasema hivi: basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Haleluya. Mstari wa 16 tuongezee, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Amina. Mkiukomboa na wakati, wakati tuliopewa wa mwezi wa kwanza tarehe 1, tukimbie, tuwe shapu kuokoa wakati, tusiache wakati ukaondoka. Anasema basi tuangalie sana jinsi ya mwenendo wetu, jinsi ya kuishi kwetu, jinsi ya tulivyopokea mwaka, jinsi tunavyopokea neema ya Bwana na kuitumia neema ya Mungu wetu. Anasema tuangalie sana, angalia sana mwenendo wako. Biblia inatufundisha kwamba tuwe makini, tuwe makini, tuwe makini. Kwa Kiswahili kingine sisi tuseme tuwe chonjo, kuwa chonjo na kuwa macho sana. Angalia sana jinsi unavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, lakini kama watu wenye hekima wafundishwao na Bwana. Anasema mahali pengine, nendeni kama watu na wa nuru, kwa sababu tumepewa nuru ya Bwana Yesu Kristo. Hekima ni muhimu kwa sababu hekima ya Mungu itatuwezesha kufanikiwa katika mambo yote kwa usahihi. Hekima inatusaidia kuamua, kujua wakati huu tufanye nini, sasa niendeje, nikaeje, kwa sababu dunia yenyewe imevurugika vurugika na watu wengi wanafuatisha namna ya dunia. Lakini wewe uliye mtoto wa Yesu, mwana wa Mungu, wewe ambaye ni Mkristo, basi Biblia kusema nawe kukumbusha tena kwamba basi tuangalie, tuenende kwa hekima, hekima ya Mungu. Hekima maana yake ni kujua nini tufanye, nini, namna gani ya kusaidia watu, namna gani ya kuenenda na neno la Mungu, namna gani ya kufanya na ambavyo italeta utukufu na heshima mbele za Bwana. Ni namna gani ya kuishi, ni kipi cha kuacha, ni kipi cha kufanya. Na hiyo maana yake hekima kwa sehemu nyingine ni Yesu mwenyewe. Yesu akikaa ndani yetu, maana yake hekima ya Mungu imejaa ndani yetu. Yeye atatuongoza, yeye atatufundisha, yeye atatulisha, yeye atatuelekeza, atatuongoza hata kutusaidia katika masuala yote ya kiibada, ya kiuchumi, ya kijamii. Kwa kila eneo tutaweza kujua namna ya kuishi, namna ya kufanya tukiwa na hekima ya Mungu. Katika ulimwengu ambao umevurugika na kuchafuka, tunahitaji sana hekima ya Mungu ili tujue jinsi ya kuenenda, jinsi ya kuamua, jinsi ya kujibu, jinsi ya kutenda, jinsi ya kufikiri na kuweza hata kupingana na mambo ambayo adui anayaleta kwa ujanja ujanja. Kwa hiyo hekima ya Mungu ni muhimu sana. Angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima. Maana yake ni kwamba kuna wengine hawana hekima ya Mungu, wana hekima ya dunia, wana hekima tu walioipata au mambo walioyapata darasani, shuleni. Kwa hiyo wanategemea hayo na wanavuruga maisha au makusudi ya Mungu. Lakini sisi, wewe unayenisikiliza, Bwana Mungu kwa neno lake asema nenda kwa hekima, tafuta hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu itatusaidia kujua jinsi ya kutunza fedha, itatusaidia jinsi ya kujua kuweka akiba. Hekima ya Mungu itatusaidia kujua ni madhabahu gani tuende kuabudu, ni mahali gani tuende na tufanye nini. Itatusaidia kujua jinsi ya kufanya biashara, itatusaidia kujua jinsi ya kukabiliana na makwazo ambayo yameandaliwa mwaka huu mpya tunaenda kuanza. Kila kitakachokuja, hekima ya Mungu itatuwezesha kujua tufanyeje, tuendeje, tujibuje. Itatusaidia. Haleluya! Kwa hiyo jambo la kwanza muhimu sana ni hili hekima. Yako na mengine mengi yaweza kuwepo, lakini haya ni makubwa pia na muhimu sana, kwa sababu ndivyo Biblia inatuelekeza kwamba angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Alafu anasema mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Tuko nyakati ambazo uovu ni mkubwa sana, uovu ni mkubwa. Sasa hivi watu wanatembea bila nguo, tuseme tu wanatembea uchi barabarani, hata ibadani watu wanaingia, wengine wako uchi tu kabisa, mahali ambapo ni patakatifu. Yaani ulimwengu umezidi uovu nafikiri kuliko wakati mwingine wowote. Aibu haipo tena, watu hawana aibu, wanajiendea hovyo hovyo, wanafanya hovyo hovyo, hata mahali pa ibada ambako ni mahali patakatifu watu wako hovyo hovyo, yani na wengine hawasikii, ukiwaambia ndo kwanza kama vile umechochea. Lakini wewe usikiae, sikia. Wewe ambaye una hekima ya Mungu, omba hekima ya Mungu iongezeke kwako, na kama ukuwa nayo, omba ujazwe hiyo hekima ya Mungu ili ujue jinsi ya kuenenda kwenye ulimwengu ambao mambo yamekuwa ya hovyo kweli kweli, ya hatari kweli kweli. Ni nyakati za hatari, na Biblia ndio inasema ni nyakati za uovu. Kwa hiyo lazima sana tujue twende na hekima ya Mungu. Mitego imetegwa mbalimbali ya kuwanasa wana wa Mungu, lakini kwa hekima ya Mungu tunavuka, tunashinda. Bwana anatusaidia, tunaendelea kwa jina la Yesu. Sema amina, sema amina kwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya, haleluya. Naam, hilo ni jambo la kwanza. Basi nisome na mahali pengine katika Mathayo sura ya 10. Kwa nini tuende kwa hekima? Kwa nini tunasema hekima? Hebu tuende tuone pia katika Mathayo sura ya 10. Yesu anatufundisha nini hapo? Katika Mathayo sura ya 10 mstari wa 16. Tunatakiwa kwenda kwa hekima, kuiomba hekima ya Mungu, kujazwa na hekima ya Mungu. Jambo lingine ni hili katika hiyo hekima. Anasema angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua. Angalieni, Yesu anasema tuwe makini, kwa sababu ametuweka kwenye dunia ina mbwa mwitu wengi. Mbwa mwitu maana yake ni sio mbwa mwitu wale wa porini, ila ameongelea mbwa mwitu akichukulia mfano wa wale mbwa mwitu kwamba mbwa mwitu anakuwa na hasira ya kurarua, wanakuwa na mashambulizi Ya pamoja, wanakuwa na umoja wanapomshambulia mnyama. Sasa amechukulia kueleza kwa habari ya mbwa mwitu, kwa sababu wako watu wenye kurarua, wako watu wameandaa kukurarua mwaka huu, wamejiandaa. Walikukosa 2023, 2024, wamekukosa miaka mingi, wamekukosa, wameshindwa. Sasa bado wanajipanga wakurarueje pale ofisini, pale kanisani, kwenye lile boma, wamejiandaa kwa namna mbalimbali. Ndio Yesu anasema basi na tuangalie jinsi tunavyoenenda na tuwe na busara. Anasema kama nyoka, tuwe na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama ua. Amemtaja pia nyoka. Kwa nini amemtaja nyoka? Kwa sababu huyo alitumia busara, alitumia ujanja mwingi, akamdanganya Eva kwenye bustani ya Edeni, akamdanganya. Sasa anachukulia mfano, hamaanishi kwamba ilikuwa ni jambo zuri, ila anachukulia mfano, anatueleza, unaona vile ambavyo nyoka anaweza kuwa mwepesi, mjanja wa kuweza kukwepa kwepa au wa kuweza kukimbia, kujificha. Yesu anasema au anatupa kwa mfano wa nyoka, jinsi alivyo mwepesi wa kukwepa na kukimbia. Tuwe na busara zaidi ya huyo adui ambaye ni mdanganyifu. Tuwe na busara za kimbingu, tuwe na hekima ya kimbingu. Haleluya, haleluya, haleluya! Na kuwa watu wapole kama ua. Biblia inasema katika Mathayo sura ile ya 5, utasoma pale tena, anaonyesha kwamba watu wapole ndio wanaoweza kurithi nchi. Watu wapole wanaoenda kwa wapole, maanake wanaoenda kwa hekima ya Mungu, wanakuwa na upole ambao utawasaidia kujua namna gani ya kumpiga adui, kumshinda adui, namna gani ya kuweza kushinda ulimwengu ambao una machafuko na uovu wa namna mbalimbali. Haleluya. Mathayo sura ya 5 mstari wa 5, heri wenye upole maana watarithi nchi. Heri wenye upole maana watarithi nchi. Kwa hiyo katika sura ya 10 mstari wa 16 anasema tuangalie kwamba yeye ametutuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Wanaomwamini Yesu Kristo, wanaomtumikia Yesu Kristo wako katikati ambako kuna mbwa mwitu, kuna wenye kurarua. Mahali pengine katika Petro anasema yuko simba ngurumaye anayetafuta kumeza mwana kondoo. Adui anakuwinda, wako watu wanakuwinda, lakini usiishi kwa uoga wala kuanza kuwazawaza hayo, ila wewe jua jinsi ya kukaa. Naomba hekima ya Mungu, hiyo itakupa uwezo na nguvu za kuweza kushinda katika jina la Yesu. Lakini pia nisome kwenye Kolosai 4, Kolosai sura ile ya 4, Wakolosai sura ya 4, mstari ule wa 5 na wa 6. Kolosai sura ya 4 mstari wa 5 na wa 6. Kolosai sura ile ya 4, mstari ule wa 5 na wa 6. Biblia neno lake takatifu latufundisha 4, 5, mstari wa 6 wa Kolosai, neno la Mungu nasema hivi: enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati. Maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi wapasavyo kumjibu kila mtu. Enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati. Mbele yao walio nje, walio nje kwa maana ya walio nje ya wokovu, walio nje ya kanisa, walio nje ya Bwana Yesu. Anasema tuenende kwa hekima ili tujue jinsi ya kukabiliana au kuwajibu au kuishi nao watu wasio na hekima ya Mungu, watu wasio wa Yesu Kristo. Tuenende kwa hekima ili tujue jinsi ya kuweza kupita katikati yao, jinsi ya kukaa katikati yao, ili tupate kushinda katika mwaka wote, hata na miaka mingine ijayo. Hiyo hekima ya Mungu ikae na sisi, tuiombe, tuitamani. Mwombe Bwana, nijaze hekima yako itokayo kwako. Na Biblia inasema katika hii Wakolosai kwamba zina ya hekima na maarifa imejaa kwa Yesu. Kolosai sura ile ya 2 mstari ule nianzie wa 2, ili wafarijiwe mioyo yao wakiungamanishwa katika upendo, wapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo. Mstari wa 3 una sasa anasema ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika. Hazina yote ya hekima na maarifa imesitirika ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kwake tunapata hayo maarifa. Anasema basi enendeni kwa hekima mbele yao walio nje.
na kukomboa wakati. Maneno yetu yakawe ni maneno safi, maneno yaliyo ya baraka, maneno ambayo yana neno la Mungu. Tunene sawasawa na inavyotufundisha neno la Mungu, Biblia Takatifu. Haleluya! Maneno yako yawe maneno yaliyo na neema ya kuwabariki watu. Sikubali maneno ya kulaani laani, wala kudungunika, kulaumu laumu, wala kusema mabaya mdomoni mwako, lakini maneno mazuri masafi ambayo yatakuwa ni baraka kwa kila asikiaye. Haleluya! Twende jambo la pili, ufahamu wa rohoni. Jambo lingine la pili la kuomba sana ni kuomba ufahamu wa rohoni. Ufahamu wa rohoni, kwa nini? Kwa sababu tusipokuwa na ufahamu wa rohoni, ufahamu wa kibinadamu utatufahamisha mambo ya kibinadamu, utatufahamisha mambo ya kidunia, utatufahamisha mambo ambayo si mapenzi ya Bwana. Na hivyo tunahitaji sana kuwa na ufahamu wa rohoni ambao utatujulisha habari za rohoni, utatusaidia kuyafahamu ya rohoni na kuenenda kiroho na kuepukana na mwili ambao una uadui na Mungu, una ushawishi mbaya, na tutaweza kufahamu mapenzi ya Bwana ni nini. Wakolosai sura ya kwanza mstari ule wa 9, hebu na tuone Kolosai 1:9, neno lake takatifu laendelea kutufundisha. Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni, na ufahamu wa rohoni, ili wajazwe hekima, maarifa na ufahamu wa rohoni. Hekima, maarifa na ufahamu wa rohoni. Anasema anaomba au waliwaombea au wanaombea kanisa la Kolosai. Mtumishi wa Bwana anasema tangu waliposikia hayo, waliposikia, maana yake kuna mambo yalikuwa hayaendi sawa, na wakaona jambo kubwa la kuwaombea ambalo watakiwa watu hawa kanisa la Kolosai wawe nalo ni hii kwamba hekima, maarifa na ufahamu wa rohoni. Ufahamu wa rohoni utatusaidia kumfahamu Yesu zaidi, kumjua Yesu zaidi na kulifahamu neno lake, kulijua neno lake na kuijua njia ya Bwana na mapenzi ya Bwana. Omba ujazo ufahamu wa rohoni ili ukufahamishe ya mbinguni. Biblia inasema tafuteni yaliyo ya juu aliko Kristo, sio yaliyo katika nchi penye uharibifu. Kwanza tutafute yale ya juu aliko Kristo ili aweze kutuneemesha na kutubariki sana kwa yale yaliyo katika dunia sasa, kwa utukufu wa jina lake. Kwa hiyo ufahamu wa rohoni ni muhimu sana ili tuepukane na kudanganywa na akili za kibinadamu na ufahamu wa kibinadamu na ujanja ujanja ulioko duniani, tuweze kuepukana nao. Kwa hiyo ni muhimu sana hilo, kuwa na hilo. Lakini pia nisome mahali pengine katika Yeremia 10 mstari wa 12. Yeremia 10:12 pia, hebu twende tuione. Yeremia sura ile ya 10. Yeremia 10:12. Acha tena tuone neno la Mungu likitufundisha hapo jambo zuri kabisa. Yeremia 10:12. Ameiumba dunia kwa uweza wake, ameuthibitisha ulimwengu kwa hekima yake, na kwa ufahamu wake amezitanda mbingu, na kwa ufahamu wake amezitanda mbingu. Ufahamu wa rohoni, ufahamu wa Mungu ni ufahamu wa rohoni, ndio uliofanya kufanya au kutenda. Anasema ameitandaza, ameiumba dunia kwa uweza wake, ameuthibitisha ulimwengu kwa hekima yake. Inatumika hekima, lakini na ufahamu wake amezitanda mbingu. Ufahamu wa Mungu, ufahamu wa kimungu, ufahamu wa kimbingu ulioumba. Kwa hiyo tukiwa na ufahamu wa rohoni wa kimbingu utatusaidia kujua namna ya kuumba, namna ya kufanya mambo, namna ya kutengeneza mambo. Ufahamu wa rohoni. Haleluya, haleluya. Lakini pia nisome Mithali sura ile ya 14, Mithali sura ile ya 14, pate tena neno la Mungu hapo. Mithali sura ya 14 na mstari ule wa 33. Mithali 14:33, Biblia neno la Mungu latufundisha 14:33, anatufundisha kitu kingine. Hekima hukaa katika moyo wake mwenye ufahamu. Hekima inakaa wapi? Hekima hukaa katika moyo wake mwenye ufahamu, bali yaliyo ndani ya wapumbavu hudhihirika.
Hudhihirika. Hekima hukaa katika moyo wake mwenye ufahamu, bali yaliyo ndani ya wapumbavu hudhihirika. Lakini ndani ya mwenye hekima ya Mungu na ndani yake ufahamu, basi kumesitirika mambo ya kiutukufu ya Bwana. Hekima inakaa katika moyo wake mwenye ufahamu. Uwe na ufahamu wa rohoni, ndipo hekima ya Mungu itakaa. Kuna mambo Mungu hawezi kutupatia ni mpaka tumekuwa na mambo fulani au na kitu fulani. Mungu anataka akitupatia, anachotupatia kitunzike, kiishi, kilete baraka, kilete faida, sio hasara. Kwa hiyo wakati mwingine tumezuiliwa kupata kwa sababu kuna namna hatujatengeneza mazingira yetu ama moyo. Sasa kwa mfano, mwaka huu umeingia katika huu mwaka umejaa uchungu na hasira na unataka kulipa kisasi, usitarajie kuzipokea baraka za Bwana, usitarajie kuona amani ya Bwana Yesu. Utaona uchungu uchungu na mateso, na usikubali kuendelea kutembea na mateso, kwa sababu unamfurahisha adui yako, unamfurahisha na shetani. Basi mfurahishe Bwana Yesu kwa kusamehe na kuachilia kabisa, kama tulivyojifunza siku ya jana tarehe 31 tulijifunza neno hilo. Ingia kwenye YouTube channel kama jana ukupata kujifunza hilo, ingia kwenye YouTube channel yangu Elimlinzi Mbise, utakutana na hilo somo kwamba juu ya kusamehe na kuachilia, kwa sababu ziko baraka nyingi ambazo tutazipokea tunaposamehe, tunapoachilia. Ni sawa na kufungua mlango ambao Bwana atamimina baraka zake, na utazidi kuona amani ya Bwana. Utakuwa mwepesi kiroho, utakuwa hata mwepesi kimwili unaposamehe na kuachilia. Haleluya. Hekima hukaa katika moyo wake mwenye ufahamu. Ufahamu wa rohoni ukiwepo na hekima ya Mungu inakaa. Ufahamu wa rohoni usipokuwepo, hekima itashindwa kukaa, kwa sababu hekima na ufahamu ni, naweza nikasema sijui ni mapacha niseme, au niseme ni kitu kimoja. Kusoma Biblia inaonyesha vinashirikiana, hekima na ufahamu. Soma kitabu kile cha Mithali sura ya 8, utaona anaeleza vizuri habari ya hekima na ufahamu. Kwa sababu ya muda, basi ninaendelea tu hapo kwamba lazima ufahamu uwepo na hekima ndipo inakaa. Hekima na ufahamu. Na ukiwa na hekima peke yake alafu una ufahamu wa rohoni ni shida. Ukiwa na ufahamu wa rohoni bila hekima ni shida, na ukiwa na hekima peke yake ni shida. Lazima vyote viwe pamoja. Kama vile katika Isaya 11 anaposema kuna roho ya shauri, roho ya uweza, roho ya kumcha Bwana, roho ya maarifa. Naona ni roho moja lakini yenye mgawanyo katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kutuwezesha kwa utukufu wa Mungu Baba. Jina la Bwana litukuzwe sana. Lakini nirudi tena kwenye Wakolosai sura ya 4. Oh, sorry, sio Wakolosai. Niende tena kwenye Mithali 17. Mithali sura ya 17. Bwana apewe sifa sana. Mithali sura ya 17 mstari wa 16. Mithali 17 16 hadi alafu nitasoma na mstari wa 24. Mithali 17 16. Neno lake linasema ni nini maana yake mpumbavu kuwa na fedha mkononi mwake ya kununulia hekima, ikiwa hana moyo wa ufahamu? Sio, unaelewa vizuri hapo? Narudia tena. Nini maana yake mpumbavu kuwa na fedha mkononi mwake ya kununulia hekima ikiwa hana moyo wa ufahamu? Ni swali. Yaani maana yake kwa Kiswahili kingine, kuna sababu gani au itamfaidia nini mtu mpumbavu akanunua hekima lakini hana ufahamu ndani yake? Maana yake ni kwamba amepoteza, yani hakuna kitakachomfaa. Lazima upumbavu mtoke, lakini lazima kwanza awe na hekima na ufahamu wa rohoni, sio ufahamu ule wa kawaida wa kidunia. Ufahamu wa rohoni lazima uwepo. Kwa hiyo anasema nini maana yake sasa? Itakuwa haina maana akiwa na fedha ya kununua hekima alafu hana moyo wa ufahamu, halafu hana moyo wa ufahamu. Kwa hiyo lazima awe na moyo wa ufahamu, afahamu ni nini anachonunua, afahamu anapotoa sadaka anatoa kwa sababu gani, anamtolea nani sadaka, afahamu anapofanya ibada anamfanyia ibada nani. Ufahamu kwamba mwaka huu mambo unayotakiwa kuyafanya unayafanya kwa sababu gani. Kama ni shukrani, kwa una moyo wa shukrani. Kama ni kumtukuza Bwana, kwa nini umtukuze Bwana? Lazima kuwa na ufahamu wa rohoni na hekima ya Mungu ili tuweze kwenda sambamba na mapenzi ya Bwana. Jina lake litukuzwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya tena na haleluya. Mstari wa 24 pia, 17 Mithali mstari wa 24.
Hekima huwa machoni pake mwenye ufahamu. Hekima huwa wapi? Hekima huwa machoni pake mwenye ufahamu, bali macho ya mpumbavu huwa katika ncha za dunia. Yaani mpumbavu macho yake yanazunguka tu huko na huko na huko na huko, anatafuta huko na huko, ni mahangaiko, ni mahangaiko. Ila mwenye hekima ya Yesu Kristo, mwenye hekima ya Mungu ndani yake, oh, macho yake yametulia mbele za Bwana, yanamtazama Jehova, yanamtukuza. Macho yako, hekima ya Bwana, hekima ya Bwana. Hekima huwa machoni pake mwenye ufahamu. Mwenye ufahamu, hekima inakaa na macho yake. Macho ni sehemu muhimu sana. Kumbuka kuna macho ya nyama na macho ya rohoni, macho ya rohoni na macho ya nje. Na hata hekima ya Mungu ikitujaza, yale macho ya mwilini pia yataweza kuangalia. Kumbuka sasa hivi kuna vitu vingi sana ambavyo vinatamanisha. Kuna uovu mwingi ambao unatendeka, kuna uzinzi mwingi unaendelea sasa hivi kwa sababu ya mavazi wanayovaa wanawake na vile wanaume ambavyo wakitazama kwa macho ni rahisi kutamani, ni rahisi kuingia kwenye dhambi. Na Yesu anasema amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amezini naye moyoni mwake. Uzinzi mwingi unaendelea mpaka kanisani kwa sababu wanawake wanavaa mavazi ya ovyo mahali pa ibada, ambaye anafanya kijana anahama, anamwacha. Unasema kama ameokoka hawezi kuhama. Yule ni binadamu na anayo macho, na Yesu ndiye aliyesema amtazamaye mwanamke kwa macho kwa kutamani amekwisha kuzini naye. Kwa hiyo usishawishi. Ameokoka kweli, lakini unamshawishi, unamhamisha. Kwa hiyo mwanamke, vaa mavazi ya pasayo. Biblia imesema mavazi ya heshima, mavazi ya staa, mavazi yanayomtukuza Bwana. Na anasema hekima huwa machoni. Kwa hiyo na wewe kijana na wewe mwanaume, basi endelea kuomba macho yako yafunikwe kwa damu ya Yesu, yatakaswe ili yasitazame visivyofaa. Omba hekima ya namna hiyo, omba ufahamu wa rohoni wa namna hiyo. Haleluya, haleluya, haleluya! Asifiwe sana Bwana na kutukuzwa na kutusaidia sana kwa neema yake. Jina la Bwana liendelee kutukuzwa na mapenzi yake yakaendelee kutimizwa. Niende jambo la tatu. Jambo la tatu ni hili. Jambo la tatu ni kuomba macho ya rohoni. Tunahitaji kuomba macho ya rohoni. Tunahitaji, ni muhimu sana yale macho ya rohoni yapate kuona, yale macho ya rohoni yapate kuwepo ndani yetu mwaka unapoanza. Macho ya rohoni ni muhimu sana kwa sababu tutahitaji kuona kwa jinsi ya roho. Na kumbuka kwamba macho yakiangalia vibaya yanaingia kwenye tamaa, yanaingiza mwili kwenye tamaa, yanaingia kwenye uzinzi, yanaingia kwenye kuiba, yataingia kwenye kuleta udanganyifu. Kwa hiyo tukiwa na macho ya rohoni itatusaidia sana, itatulinda sana. Macho ya rohoni muhimu. Kwa nini? Twende tusome Isaya 26:11. Isaya 26:11 anasema, Bwana mkono wako umeinuliwa, lakini hawaoni, lakini watauona wivu wako kwa ajili ya watu wako, kwa ajili ya watu wako, yani kwa ajili ya watu wa Mungu, nao watatayarika. Hao wasiokuwa na macho ya rohoni watatayarika, naam moto utawala adui zako. Mkono wa Bwana umeinuliwa, lakini hawaoni. Sasa umuhimu wa kuwa na macho ya rohoni, na kwa nini tuendelee kuomba kila wakati, kama anavyosema katika Efeso 1:18, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, pate kujua mwito wa tumaini la Bwana, tumaini la Bwana. Kwa sababu Bwana anapoinua mkono wake tunatakiwa kuona. Mungu atakapofanya tunatakiwa kuona. Mungu anapoenda kutujibu tunatakiwa tuone kwa jinsi ya roho. Kumbuka, imani ni kuwa na hakika, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo tutakapoenda kuwa na jicho la rohoni, maanake imani ni jicho pia litakalotusaidia kuona kabla ya kupokea. Kwa rohoni tunaona tayari ahadi hiyo inatimizwa, lile tulilolitarajia linakuja, hata kama hatujalipokea. Kwa roho tunaona, kwa roho utaona. Mkono wa Bwana umeinuliwa, anasema, lakini hawauoni mkono wa Bwana. Maanake Bwana ameachilia baraka, hawazioni. Bwana ameachilia neema, hawaioni neema. Bwana anasema na kanisa, hawaoni. Na inawezekana ni watumishi, hawaoni. Inawezekana wanaitwa ni Wakristo, hawaoni. Kuna mambo makubwa Mungu anaendelea kutenda Tanzania, hawaoni. Juu ya kuponywa kanisa, juu ya maonyo kwa kanisa Tanzania.
Sasa lazima tuwe na macho ya rohoni, tuombe, tuendelee kuomba Mungu atufunulie macho yetu ya ndani yapate kuona, tuone vya rohoni, tusione vya mwilini, tukaanza kung'ang'ana na vya mwilini. Kwanza namba moja, tuone vile vya roho, kwa sababu tunaishi kwa roho na tuenende kwa roho. Kwa hiyo tunayaomba yale macho ya kuona sawa sawa na Bwana aonavyo, tuone kama Yesu anavyoona. Amen. Uone kama Bwana aonavyo. Jina lake litukuzwe sana na kuhimidiwa sana. Tuende nisome mahali pengine, nisome katika Ezekiel sura ya 12. Ezekiel 12. Hebu ona tena hapa, patamu sana, pazuri sana. Neno la Mungu ni tamu kila sehemu, kila mahali, kila nukta ya neno la Mungu ni tamu, ni moto, lina nguvu, linaponya, linaokoa. Ezekiel 12 mstari ule wa pili. Ona anavyosema, mwanadamu wewe unakaa kati ya nyumba iliyoasi, watu ambao wana macho ya kuona ila hawaoni, wana masikio ya kusikia ila hawasikii, kwa maana ni nyumba iliyoasi. Mwanadamu wewe unakaa kati ya nyumba iliyoasi, watu ambao wana macho lakini macho yao hayaoni, wana masikio lakini masikio yao hayasikii. Neno la Mungu linakuja kutuambia saa hii tena ya kwamba tuombe sana macho ya rohoni, kwa sababu wakati huu uasi ni mkubwa katika dunia hii. Watu waasi, watu wenye uovu, watu ambao hawasikii, hata wakiwa kanisani wengine unawaambia lakini hawasikii. Ukirudi mtaani wakuta wako vile vile, maonyo uliowapa makubwa. Ukirudi kanisani unakutana na maisha yale yale, wako vile vile. Unaweza ukamkemea, lakini baada ya kumkemea kwanza ndio bado anazidi kufanya uovu na uharibifu. Nini? Masikio ya kusikia hayapo. Nini? Macho ya rohoni hayaoni. Uasi, uasi, roho ya kuasi, roho ya kumwasi Mungu. Biblia inasema dhambi ni uasi, dhambi ni uasi, dhambi imeenea. Sasa nikasema watu wanatembea uchi barabarani, yaani wanaona kawaida kabisa. Watu wanakaa mtandaoni wamejianika kabisa, yaani ndio kwanza inazidi kuongezeka bila aibu, bila aibu. Vitu vya ovyo vya kishetani vya kuzimu kabisa watu wanakuwa navyo, na wengine wameingia navyo kanisani. Ukisema hivi watu wanaanza kukasirika. Kanisa la Bwana linatakiwa kuendelea kung'aa na kuchanua. Ndio sababu lazima tuseme hayo, ili yale mabovu yaondokee, yanyamazwe au yanyamazishwe, yasambaratishwe, na utukufu wa Bwana uendelee kuangaza. Anasema mwanadamu, wewe unakaa katikati ya waasi. Sasa utakumbuka kule Yesu anasema nimewatuma katikati kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Naona habari ya uzuri wa kuwa na hekima na ufahamu na macho ya rohoni, mambo haya matatu makubwa muhimu, ili tuwaone hao mbwa mwitu, ili tuwaone waasi. Wakati mwingine uasi uko ndani ni vigumu hata kugundua, lakini macho ya rohoni yatatusaidia kuona hapa kuna uasi, hapa ofisini, hapa kwenye hili boma, hapa katikati yao marafiki nilionao kuna shida. Kwa hiyo utajitenga kwa jinsi ambavyo Roho wa Bwana atakupa hekima ya kujitenga. Kwa hiyo macho ya rohoni ni muhimu sana, kwa sababu kuna uasi mwingi na tunahitaji kuona sawasawa na Bwana, ili tusione sawasawa na mwanadamu au kibinadamu, bali tukaone katika roho, ili tuweze kwenda katika roho. Bwana alibariki neno lake, akuangazie nuru za uso wake. Jehova, nashukuru kwa ajili ya neno lako hili, mapenzi yako yakatimizwe. E Baba, tunaingia sasa kwenye maombi kuyaomba haya, na watu wako watakapoendelea kuomba na kuomba, ninaomba wajalie kwa neema yako wakapokee sasa, katika jina lako Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, asante kwa ufunuo huu wa tarehe 1 2025. Mapenzi yako yakaendelee kutimizwa kwa jina la Yesu Kristo. Karibu mpendwa msikilizaji, mtazamaji, mtoto wa Mungu, takatifu wa Bwana, twende tuingie kwenye maombi. Tumejifunza mambo hayo muhimu matatu, na wakati mwingine tutajifunza na mengine: hekima, ufahamu wa rohoni na macho ya rohoni. Hekima ya Mungu sio ya kidunia. Omba, tafuta sana kuendelea kuwa na hekima ya kimungu, ufahamu wa rohoni na macho ya rohoni. Lakini jambo lingine nikuongezee, kuwa sana mtu wa kuomba, muombaji na msoma Biblia. Mwaka huu Badilisha ratiba zako, badilisha mwelekeo ili uweze kumsambaratisha adui na mbinu zake zote. Uwe mwombaji, lakini msomaji neno la Mungu ni muhimu sana. Mambo haya kawe nayo ndani ya moyo wako, kwenye ratiba zako, katika maisha yako, kwa jina la Yesu Kristo, na ya kujaza sasa. Twende pamoja useme asante Mungu Baba kwa ajili ya neno lako, kwa ajili ya tarehe 1 2025. Asante kwa neema yako, asante kwa neno hili takatifu nililolisikia. Ninaomba likawe ni dira yangu pekee, kwa namna ya kipekee, likaendelee kunitawala na kuniongoza siku zote za maisha yangu. Ninaomba unijaze hekima yako, ninaomba unijaze na ufahamu wa rohoni, naomba unifunulie na macho ya ndani. Ninaomba damu yako ikasafishe ndani yangu, macho ya ndani yapate kuona, nipate kuviona vile vya rohoni, niweze kwenda kwa jinsi ya Roho. E Roho Mtakatifu nijaze, E Roho Mtakatifu niongoze, E Bwana mkono wako kanishike, kaniwezeshe na kuniongoza nyakati zote, saa zote, katika hali zote. Na kuomba e Bwana ukawe pamoja nami. Endelea kuomba na wewe sasa, endelea kuomba hayo, endelea kuita, endelea kuita. Hata kama una hali ya ugonjwa, sema tu hata kimoyomoyo, na kwa jina la Yesu uponyaji wa Bwana ukujilie sasa, uondolewe kwenye kifungo hicho cha ufalme wa adui na magonjwa na mateso. Saa upokee uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Bwana anakutazama, akufunulie macho yako yaone jinsi alivyokuwekea jeshi la malaika, jinsi ya wema na upendo wake ulivyo kwako, jinsi uwezo wake ulivyo mkuu. Akufunulie macho yako ya rohoni yapate kuona katika jina la Yesu Kristo. Akufunulie kuona mibaraka mikubwa aliyoiandaa, amekuandalia, pamoja na umaskini ulio nao, lakini endelea kumwamini Yesu na kumwomba, naye akupe macho ya kuona ili uzione zile baraka, ili uone ule utajiri, ili uone yale mapenzi yake ambayo amekuwekea. Endelea kung'ang'ana kuomba na kumjua Bwana katika jina la Yesu Kristo. Jazwa hekima ya Mungu, jazwa hekima ya Mungu ili ujue jinsi hata ya kujibu wale ambao wanakujia na maudhi mabaya katika jina la Yesu. Jazwa hekima, uwe na hekima, uwe na maneno yaliyo na neema, yaliyokolea munyu. Oh, wewe ni chumvi ya dunia, basi kanene maneno ambayo yataleta ladha, yataleta amani katikati ya wanadamu katika jina la Yesu Kristo. Hekima ya Bwana ikujaze. Baba, tunaomba hekima yako watoto wako, hekima itokayo juu, maana hiyo ni safi na ambayo yaweza kuamua, yaweza kusema, yaweza kutenda. Hekima hiyo itokayo juu kwanza ni safi, oh Bwana, ambayo haina uchafu, haina unafiki, haina unafiki ndani yake. Hekima yako e Bwana ni hekima safi. Tujaze watoto wako, watumishi wako ndani ya kanisa, wateule wako ndani ya kanisa, wajaze ile hekima yako Bwana, wajaze ile hekima yako Bwana, tujaze sote, twakuhitaji Bwana, tuongezee, tuzidishie hiyo hekima kwa Roho Mtakatifu. Ongeza na kutuzidishia ufahamu wa rohoni, tuyafahamu yale ya rohoni ambayo e Bwana umeyaweka, umeandaa kwa ajili ya maisha yetu, ili tujue ile jambo la rohoni, lile la rohoni ambalo Bwana mwaka huu tunatakiwa tuende nalo. Oh, jinsi tupasavyo kuenenda ni kwa hekima yako na kwa ufahamu wa rohoni, ili kufahamu jinsi ya kuishi na kutenda. Baba, ruhusu kwa neema yako watu wako wajazwe hayo, tujazwe hayo. O, familia zetu, watoto, baba, mama, kaka, dada, watumishi wako, wateule wako, watakatifu, e Mtakatifu, ruhusu Bwana tujazwe na hiyo hekima, tujazwe na ufahamu wa rohoni, lakini na macho ya ndani yafunuliwe, e Bwana, ili tupate kuona ulimwengu unavyoenenda, jinsi udanganyifu ulivyo na mitego ilipo na kila udanganyifu ambao umeandaliwa, tuweze kufahamu, tuweze kuona na macho yetu yaione njia yako wakati wote. Tusiendelee kutazama huko na huko, kama Biblia inavyosema kwamba hayo ni wapumbavu, wao macho yao zunguka huko na huko hayashibi, lakini macho ya watakatifu waliojaa na hekima na ufahamu wa rohoni, Baba, yanatazama sawasawa na mapenzi yako, yanatazama na kuona yale yaliyo yako na kuepuka ile njia ya udanganyifu na upotevu katika jina la Yesu. E Bwana, kabariki watoto wako, wateule wako, iwe ni baraka na neema tele katika mwaka huu wa 2025, ikawe ni neema Ikaongezeke neema, rehema zikawe pamoja nasi tena. Naombea watu wako sahi, rehema na neema zako zikamjaze kila mmoja moja. Asante Mfalme Bwana, Mungu wa utukufu na neema, Mungu uliyejaa rehema na neema, Mungu uliyejaa uweza na nguvu. Baba, wabariki sasa wanaposikia, wakasikia katika roho, wakaone katika roho, wakafahamu katika roho, tukaendelee kusikia na kufahamu katika roho na kuona katika roho. E Bwana, utujalie neema yako na rehema zako, utujalie Bwana kwenda kwa akili zile za rohoni pia tokana na uweza wako, ili tujue jinsi pia ya kufanya yale yanayohitaji akili, tutumie akili, yale yanayohitaji ufahamu wa rohoni tuende kwa namna hiyo Bwana, yale yanayohitaji kuona kwa roho tuone, na mengine Bwana yale ambayo ni ya kawaida utujalie neema yako pia tuweze kuenenda sawasawa na mapenzi yako, ili tusije tukakukasirisha tukakosa mbele zako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninapangua pangua kila mpango mbaya ambao ufalme wa giza umetengeneza, mitego yao na siri zote mbaya zikafichuke tukazione, kwa kuwa unatupa macho ya rohoni, na hiyo mitego na agenda mbaya nazivunja zote tangu Januari hii sasa hata Disemba kwa jina la Yesu. Naiteka nyara Januari kwa damu yako Yesu, naiteka nyara Februari kwa damu ya Yesu, naiteka na Machi kwa damu ya Yesu, nateka nyara na mwezi ule wa nne kwa jina la Yesu, na ule wa tano nauteka nyara watumishi wako na watoto wako tukautumie kwa faida na kwa baraka, si kwa hasara, kwa jina la Yesu. Na uteka nyara mwezi wa sita na wa saba kwa damu ya Yesu, ukatumike na utukufu wako ndani yake, tukapokee baraka na faida na ushindi na nguvu za Bwana. Nateka nyara na mwezi ule Bwana wa nane na wa tisa kwa damu ya Yesu Kristo ndani yake, tukawe na nguvu zako na baraka tele. Nateka nyara pia ule wa 10 na wa 11 na wa 12, wote vyote zote zote siku zote, e Bwana, tukawe katika nguvu zako e Bwana, kwa mkono wako tukamiliki, kwa uweza wako tukaende, twaweza yote katika wewe tutiaye nguvu, kwa jina la Yesu Kristo, na iwe sasa kwa utukufu wa jina lako. Asante e Bwana, bariki watu wako, neemesha watu wako, wafadhili watu wako, ni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti lipitalo kila jina. Utukufu ni wako na nguvu na uweza, sasa na hata milele na milele. Amina, amina. Ubarikiwe na kuongezewa neema ya Bwana Yesu tena, hekima na ufahamu ujazwe nao tena wakati wote, na kutakia hayo katika jina la Yesu Kristo. Fadhili za Bwana zikae pamoja nawe. Endelea kusoma neno, endelea kuomba, endelea kumkaribia Bwana kila wakati. Pia nikukaribishe sana katika huduma ambayo tutakuwa nayo mwisho wa mwezi huu, mwishoni mwa mwezi huu. Tutaendelea kukuletea tarehe tunapowasiliana na wenzetu kule Shinyanga na Simiyu, tutakuletea tarehe. Lakini karibu safari hiyo ya Shinyanga Simiyu kwa Injili katika Yesu Kristo. Karibu sana, uungane nasi kwa namna zote inavyowezekana. Ni huduma yenye gharama kubwa, kwa hiyo tunakutaka na wewe uungane na sisi. Bwana Yesu anakutaka wewe ili ukaifanye kazi yake. Karibu sana, uungane nasi kwa utukufu wa jina la Yesu. Na kumbuka kusubscribe, kushare, kulike kwa utukufu wa Bwana Yesu katika YouTube channel hii, na neema ya Bwana Yesu ikaendelee kuwa pamoja na wewe. Lakini pia nikupe namba ya simu ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kwa mawasiliano katika namba hiyo ya Airtel ni 0787 62 75 91. Hiyo ni Airtel. Namba ya Vodacom ni 0762 282 439, 0762 282 439 ni Vodacom. Bwana akubariki na kukuangazia nuru za uso wake na fadhili zake. Upewe furaha ya Bwana na kicheko cha Bwana. Amani ya Yesu ikujaze milele kwa Yesu Kristo. Amen, amen.